Serikali kupitia Wizara ya Afya imeendelea kutafuta mwarobaini wa udhibiti wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa jamii na kuwekeza nguvu katika kukabiliana na hali hiyo. Hayo yamesemwa na meneja wa mpango wa taifa katika kudhibiti magonjwa yasiyopewa kipaumbele, Dr. George Kabona, wakati akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dodoma, ambapo amesema lengo kuu ni kuongeza elimu ya ufahamu kuhusu magonjwa hayo sambamba na madhara yake na kutokomeza kabisa magonjwa hayo. Ni kufuatia maadhimisho ya magonjwa yasiyopewa kipaumbele yanayotarajiwa kufanyika Januari 30 ya mwaka 2023, ambapo miongoni mwa magonjwa hayo ni pamoja na ugonjwa wa kichocho, minyoo ya tumbo na usubi.
Kuongeza elimu na ufahamu kuhusu magonjwa haya, lakini pia madhara yake hasa kwa watu walioathirika ambao ni jamii maskini ndio walioathirika zaidi. Na lengo la pili pia ni kutumia fursa ya kualikana kila mmoja wetu katika nafasi yake ili aweze kuunga mkono juhudi za kupambana na magonjwa haya katika hali yoyote ile, ili tuweze aidha kuyadhibiti au kuyatokomeza katika jamii zetu zote tulizonazo. Sasa kwa mara ya kwanza tuliweza kuiadhimisha mwaka 2022. Hivyo hii tunayoifanya kesho kutwa Jumatatu ni mara ya pili kufanyika. Nakumbuka Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kusaini tunaita Azimio la Kigali ama Kigali Declaration, ambalo linasema sisi kama nchi tunaunga juhudi za kudhibiti magonjwa haya duniani kwa kushiriki nguvu zote na kutanguliza rasilimali kutoka ndani ya nchi kuweza kusaidia mapambano haya, kwani kwa muda wote wa miaka 10 iliyopita tumekuwa tukipambana kwa kutumia rasilimali za wadau kwa sehemu kubwa, lakini sasa tunaelekeza nguvu zetu kwenye rasilimali za ndani ambazo ni kuanzia wananchi wetu, fedha tulizonazo, lakini pia majengo na vifaa tiba na taasisi mbalimbali za kutoa elimu ya kujikinga ziweze kusaidia kupambana na magonjwa haya. Tanzania tuna magonjwa takriban 21 yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, lakini kwa kuanza tumeyatanguliza magonjwa matano ambayo yalikuwa yametuathiri sehemu kubwa sana, na mapambano yake ilikuwa ni kugawa dawa katika ngazi ya jamii kwa mkupuo, tunasema mass drug administration, ambayo nadhani kila mmoja wetu hapa lazima kwa namna moja au nyingine ameshaona tunafanya kampeni za dawa za matende na mabusha, kampeni za kichocho, dawa za kichocho mashuleni, na saa zingine kwa wale ambao wametoka maeneo ya trakoma utaona tunagawa dawa za kudhibiti ugonjwa wa trakoma, lakini pia usubi na matende na mabusha zinatumia dawa moja, na baadaye mwishoni minyoo ya tumbo. Haya ni magonjwa matano ambayo tunapambana nayo. Kwa haraka haraka nitaje ni trakoma ambao ni ugonjwa unaoathiri macho, kuna ugonjwa wa matende na mabusha ambao tutapata maelezo kidogo kwa kifupi kutoka kwa wataalamu wangu. Tuna ugonjwa wa usubi, najua kuna baadhi yetu tunaweza kuwa hatujausikia, lakini tutaelezwa kidogo kwa dakika chache. Na tuna ugonjwa wa kichocho, huu naamini wengi tunaufahamu, na mwingine wa minyoo ya tumbo, huu sasa kila mtu atakuwa na ufahamu, kwani angalau kila mmoja kuna kipindi ameathirika na ugonjwa huu. Haya magonjwa matano kupambana kwake ni kugawa dawa katika ngazi ya jamii au mashuleni. Tumeyatanguliza haya tukitaka kuyatokomeza angalau ifikapo mwaka 2030 yawe yametokomea nchini. Tuna magonjwa mengine takriban 16 ambayo yenyewe tunapambana nayo kwa njia ya kutoa matibabu kwa namna nyingine, sio kwa kugawa dawa. Magonjwa hayo tunajumlisha kama ukoma, wote tunafahamu ukoma. Hatugawi dawa kwenye ngazi ya jamii kwa ajili ya ukoma, lakini tunawatibu wale wagonjwa. Tuna ugonjwa kama kichaa cha mbwa, tuna magonjwa kama kuumwa na nyoka. Kuumwa na nyoka pia ni tatizo ambalo wote sidhani kama kuna mtu analipa kipaumbele hapa, lakini watu wengi wanaumwa na nyoka. Tuna magonjwa pia na homa ya papasi, tuna ugonjwa wa homa ya malale. Basi kwa mwaka huu Tanzania tunaadhimisha Sherehe hii ya World NTD Day kwa kufanya matukio mbalimbali ambayo ni kutoa huduma za operation ya mabusha ambazo tuna kambi Tanga tayari imekwisha anza na inaendelea, na kilele chake kitakuwa ni tarehe 30, ambapo kama Mheshimiwa Waziri wa Afya ataridhia, basi atakuwa anaitembelea kambi hiyo na kutoa neno kidogo kupitia waandishi wa habari. Mbali na hapo, tutakuwa pia tuna kambi za kupambana kusawazisha vikope kwa ugonjwa wa trakoma ambazo kambi hizo zinaendelea mkoani hapa Dodoma, wilaya ya Bahi, lakini pia mkoa wa Arusha, wilaya ya Simanjiro, Karatu pia Arusha wanafanya kambi, lakini pia tuna kambi kubwa mkoani Mwanza wilayani Magu ambapo na wao tutakuwa na pia na kilele tarehe 30. Ugonjwa wa trakoma ni ugonjwa ambao unaathiri macho. Macho yana wadudu, yanapata wadudu wanaoitwa chlamydia, ni bakteria ambao wenyewe wakiwepo kwenye macho, macho hayaumi sana, hayakusumbui sana, na ugonjwa unakuwa unaisha wenyewe.
Mohamed Nyati ni kiongozi katika uniti ambayo ipo chini ya mpango wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa yapewi kipaumbele, uniti ya kupambana na magonjwa ya kichocho na minyoo ya tumbo. Kichocho ni ugonjwa ambao unaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine na inasababishwa na minyoo aina ya schistosoma ambayo inabebwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kupitia konokono. Na ugonjwa huu huwaga unaambukizwa kwa kupitia haja ndogo au haja kubwa, kwamba mtu anapokuwa anakojoa kama anakuwa na maambukizi ya kichocho, basi ana uwezo wale konokono ana uwezo wa kubeba yale maambukizi na kupeleka kwa mtu mwingine, au kama mtu akaenda kujisaidia haja kubwa, basi ile minyoo ina uwezo kwenda kupita kwa konokono na kwenda kwa mtu mwingine. Kwa mwaka 2004 wakati tumefanya tathmini kubwa ambayo ilifanyika Tanzania, ilionekana karibia halmashauri zote 184 pamoja na mikoa yetu yote ilikuwa imeathirika na ugonjwa wa kichocho, ingawa maambukizi au kiwango cha maambukizi kinatofautiana kutoka kwa jamii moja kwenda jamii nyingine. Kwa Tanzania mpaka sasa hivi tumefanikiwa, tangu tumeanza kupambana na ugonjwa wa kichocho, tumefanikiwa mpaka sasa hivi kwa tathmini ambayo imefanyika mwaka jana, imeonekana kwamba halmashauri 7 zimeweza kuweza kutokomeza kabisa kichocho. Na kwamba sasa hivi katika halmashauri hizo tuna mpango wa kutokuendelea kutoa dawa za kichocho. Nikisema ugonjwa wa minyoo ya tumbo tayari umejieleza. Ni minyoo ambayo inaathiri sana watu wote, iwe ni mtoto, iwe ni mtu mzima, minyoo hii huwa inaathiri. Na huwa inasababisha vitu vingi sana, na madhara yake makubwa kabisa ya minyoo ya tumbo huwa inapelekea kukosekana au ukosefu wa damu, inapelekea uvimbe wa tumbo, na kwa asilimia kubwa sana watoto wetu wengi sana ambao wanapata utapiamlo inakuwa ni sababu ya minyoo ya tumbo. Minyoo ya tumbo mpaka sasa hivi imeenea Tanzania nzima na iko kwa kiwango kikubwa kwa watoto wote, ingawa sisi kama program, kama mpango wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa yapewi kipaumbele, tunapambana sana kutibu watoto wenye umri wa kwenda shule. Kwa upande wa kichocho na minyoo ya tumbo, dawa ambazo tunazitoa mpaka sasa hivi ni dawa kwa watoto wenye umri wa kwenda shule.
Kwa majina ninaitwa Clara Jones Mwasasu, ni afisa katika mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele na nipo kwenye uniti ya ugonjwa wa usubi. Ugonjwa wa usubi ni kati ya yale magonjwa matano ambayo tunayalenga kama mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele kwa njia ya kumezesha kinga tiba. Ugonjwa huu unasababishwa na minyoo midogo midogo ambayo inaenezwa na nzi wadogo weusi wanaozaliana kwenye maeneo yaendayo kasi. Na kwa nchi yetu ugonjwa huu umeenea katika halmashauri 29 na halmashauri zilizoathirika ni zile ambazo zina milima, kwa sababu Nzi wanaoambukiza ugonjwa huu wanapatikana, wanazaliana kwenye maji au vijito vinavyokwenda kwa kasi. Kwa yale maeneo yenye milima yenye maporomoko ya maji ndio yameathirika zaidi, ambapo kwa Tanzania kama nilivyosema ni halmashauri 29 kutoka katika mikoa ya Tanga, Morogoro, Mbeya, Ruvuma na Njombe. Mtu anapong'atwa na nzi aliathirika, hii minyoo inaingia mwilini na huwa inaathiri ngozi, lakini pia maambukizi yakizidi zaidi inaweza ikaleteleza upofu wa kudumu. Kwa hiyo ili kujikinga sasa na haya madhara ya ugonjwa huu, ni tunahimiza kwa njia pekee sasa hivi ambayo tunafanya au afua ambayo tunatekeleza kama mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele chini ya Wizara ya Afya ni kumezesha dawa za kingatiba aina ya Ivermectin, ambazo dawa hizi humezeshwa mara moja au mara mbili kutokana na ukubwa wa tatizo. Halmashauri 14 kati ya hizi tunamezesha dawa mara mbili kwa mwaka, na hizo zingine 15 tunamezesha dawa mara moja kwa mwaka, tukilenga wananchi wote kuanzia miaka 5 na kuendelea. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na ngozi kuwashwa sana. Mtu aliyepata maambukizi anakuwa anawashwa sana pale mwanzoni, lakini baadaye ngozi inakakamaa mithili ya kenge, ngozi inakuwa ngumu sana, inakuwa mithili ya kenge, na pia ngozi inakuwa na mabaka mabaka, yani inakuwa kama mtu ambaye ameungua. Ngozi hasa za miguuni inakuwa ina mabaka mabaka. Wito wetu kwa wananchi ni kuwaomba wananchi wote ambao wako kwenye hizo halmashauri 29 waweze kushiriki kwenye umezaji wa dawa. Dawa hizi hazina madhara, hivyo wajitokeze tunapopita kwenye jamii kumezesha hizi dawa. Pindi kampeni ya umezeshaji dawa inapofanyika, wananchi waweze kumeza hizi dawa.
Kwa mwaka huu tumekuwa na kauli mbiu inayosema chukua hatua sasa, kwa pamoja tuchukue hatua, wekeza kwenye magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Kwa hiyo tuchukue hatua we mwenyewe, lakini baadaye wote, na baadaye tuwekeze. Kuwekeza kwa maana ya tuwekeze muda wetu, tuwekeze nguvu zetu, na pia rasilimali za kutosha ili kuweza kuyadhibiti magonjwa haya.